Ulileta kidogo wachezaji wangu kuvutana. Mara ya kwanza ilionekana Juma Shabani ndo anakwenda kupiga, lakini baadaye Saido akapeleka mpira kwa Mayele. Hii ilikuwa ina maana gani, Oscar? Ulikuwa unaanzia hapo kueleza vizuri.
Moja kati ya kitu ambacho kinaisumbua Yanga Afrika, nimeanza kwa kuzungumza, ni kwa sababu wanataka vitu viwili vyote kwa pamoja. Wanataka Yanga ishinde mechi, lakini wanataka Yanga ipate ushindi kupitia Fiston Mayele. Yaani kwa sasa wachezaji wengine wote wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba Fiston Mayele anafunga mabao yao, kitu ambacho hakiwezi kutokea siku zote kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana wakati Maestro tumeanza kuzungumza naye nikamwambia nafasi ya wazi kabisa ambayo Yanga ameitengeneza jana ni mkwaju wa penalty ambao waliupata. Wamepata penalty, Juma Shaban amepewa jukumu siku hizi la kucheza penalty za Young Africans na amekuwa na convert. Hata kama akikosa, lakini yeye ndiye mwenye jukumu la kufunga hizo penalty. Jana unaona kile kinachotokea.
Na Oscar, kuongeza hapo, sorry. Kashafunga penalti tatu msimu huu ambazo zote amepewa hilo jukumu la kufunga na ameziconvert, kwa maana ya Juma Shaban.
Yes, lakini ukiona jana penalty inapatikana, Juma Shabani anaenda kuomba mpira aende kufunga, lakini anakuja maelekezo mengine kwamba yeye ataenda kupiga Fiston Mayele. It tells you kwamba ile timu inaamini sasa hivi wanataka ushindi, lakini Mayele lazima afunge. Tazama nafasi ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa Faisal Salum. Yeye alikuwa karibu zaidi na alikuwa wazi zaidi kuweza kuwapatia Yanga bao, lakini hakufunga. Aka-attempt kupeleka mpira kwa Fiston Mayele ambaye Mayele tayari alikuta amekwenda karibu hatua moja mbele zaidi, mpira ukaja kwa nyuma yake, na yeye akiamini aliyekuwa na mpira Faisal Salum alikuwa kwenye nafasi nzuri sana kuweza kufunga, lakini hakufanya hivyo. Alijaribu kumtafuta wapi yuko Fiston Mayele aweze kupeleka mpira. Hata ukirudia nyuma kwenye mechi dhidi ya Simba, it was the same. Hakuwa na mchezaji mwingine yoyote ambaye anafanya attempt binafsi za kwenda kufunga. Watu wote walikuwa wanajaribu kupeleka mipira kwa Fiston Mayele. So kwa sasa ukiweza kumkaba Mayele, umeikaba Yanga.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na nafasi ambayo Young Africans imetengeneza ndani ya dakika 270. Bado jibu ambalo silipata ni kwamba ni ngumu ama zimekuwa ni
Nafasi hizo zote nilizotaja mimi ni nafasi nyepesi.
So problem sio kucheza.
Sio kucheza, sio kufika.
Problem sio kufika kwenye eneo. Problem ni moja tu, ni kufunga. Why? Ukiacha dakika 270 nyuma zimefungwa tena, zingine magoli magumu. Wilson, magoli magumu yamefungwa wakati mwingine ukiacha dakika 270 ambazo
No.